Hii ni ishara ya majira yako ya baraka. Utakapoona mambo haya yatakuwa yakikuonyesha ya kwamba ni ishara ya kwamba baraka zako zimefika. Yaani nisiseme unakaribia, yani ni kwamba ushindi wako umefika, baraka zako zimefika. Pengine haukuzishika mkononi, lakini nakuthibitishia kwamba tayari zimefika, ziko kwenye ulimwengu wa roho. Ni ishu tu ya kuzichukua kwa imani, ni kuzichukua. Lakini ziko ishara ambazo tutaziona kwamba haya ni majira yangu ya kubarikiwa. Tutakwenda kusoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 13. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Na kumbuka, baraka haziji kwa mara moja tu. Ni pale mtu amejipanga, kuna vitu anavifanya kwa muda, ameteseka, amesotea, iwe kwenye ufalme, iwe huko kwingine, mimi sijui, lakini kokote kule uliko ni lazima umepitia vitu fulani fulani, vingine vya kuumiza, vingine vya huzuni, kukata tamaa na kadhalika. Na pengine kabla sijaelekea huko sana, ngoja tusome kile kitabu cha Isaya sura ya 14 mstari wa 3. Anasema, na itakuwa katika siku hiyo, asema Bwana, nitakupa raha baada ya huzuni yako, baada ya taabu yako, baada ya ule utumishi mgumu uliotumikishwa. Anasema itakuwa katika siku hiyo nitakupa raha. Baada ya huzuni yako, ni lazima umepitia huzuni fulani, ni lazima umepitia tabu fulani, ni lazima umetumikishwa utumishi mgumu fulani. Kwa hiyo ni Biblia kabisa kwamba hauwezi ukafikia baraka ni mpaka kuna mahali umepita. Utaanza kuvunjika moyo, utaanza kurudi nyuma, utaanza kusikia uache. Hiyo ni ishara ya kwamba baraka zako zimefika. Ndio maana Mungu anatukumbusha kwamba atakayevumilia hata mwisho ndiye atapokea baraka, ndiye ataokoka, ndiye atapona, ndiye ataponywa, ndiye atainuliwa, ndiye atakayekuwa promoted. Wako watu wameajiriwa, wamepambana miaka yote, pale ambapo sasa imefika wakati wa promotion zao, ndipo utasikia wameanza kuvunjika moyo, ndipo watasikia jaribu kwingine, kampuni hii, kampuni hii wanafanya vema, kampuni hii wanaipa vizuri. Hizo ni mbinu za adui ili akutoe hapo ambapo tayari promotion yako ilifika. Yesu Kristo akiwa ameteseka siku 40, ameteseka kwa njaa, ameomba siku 40, lakini amevumilia, amepambana mpaka mwisho, siku 40 zimekwisha. Cha ajabu sasa ndipo tunamuona shetani anaibuka. Kama wewe kweli mwana wa Mungu, geuza jiwe hili kwa mkate. Na Biblia inasema huyu mtu alikuwa na njaa. Ngoja tusome. Ngoja tusome. Mathayo sura ya 4 mstari wa 2. Biblia inasema akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mwisho akaona njaa. Hey. Na mimi nimesema shetani huja mwishoni. Shetani huja mwishoni. Ndio maana huko mwishoni ndio maana unakata tamaa, una huzuni kubwa kuliko hofu na mashaka kuzidi kawaida, kuchoka, ile kuchoka ya kwamba sitaendelea tena na hii. Anasema akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. 3, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Jaribu linaendana na kile ambacho uko. Mfano mmoja rahisi sana, pengine umewahi safiri kwa mguu, pengine umewahi kupanda mlima kwa mguu, lakini utakapotumia mguu kwa kitambo kirefu, pengine unapanda mlima mrefu, pengine safari ni ndefu, utakapokuwa zimesalia kilomita chache au sehemu ndogo tu, ndipo unachoka kabisa na utaanza kukaa mara kwa mara, unakaa hapo, nakaa hapo, nakaa kupumzika. Umevunjika moyo, una kiu, una njaa. Wengine mwishoni, tunaongea habari za Esau na Yakobo. Esau wakati wake wa kupokea baraka umefika, baba yake anahitaji mtu wa kumbariki, lakini yeye siku zimekaribia, akaona njaa siku moja, na mdogo wake Yakobo akaona chakula. Esau akamwomba Yakobo, naomba chakula. Esau akasema, niko tayari hata sasa nikupe uzaliwa wangu wa kwanza kwa haki, nikupe haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, unipe chakula. Akapewa chakula wakati baba yake sasa anahitaji kumbariki mzaliwa wa kwanza kwa haki, kwa kuwa ulikuwa ni mkataba, kwa kuwa ye mwenyewe alikiri kwa kinywa chake ya kwamba nauza uzaliwa wangu wa kwanza kwa haki kwako wewe kwa chakula cha mlo mmoja tu, na alikiri mbele ya Mungu. Mungu alimsikia, malaika alimsikia.
Hata mwishoni kuna watu wanakosea sana, wanasema Yakobo aliiba baraka za Esau. No, Esau aliuza baraka zake kwa Yakobo kwa chakula cha mlo mmoja tu. Kwa nini? Shetani hupambana na watu mwishoni, na hiyo ndio ishara ya kwamba ukiona njaa imezidi kiasi mpaka unakimbilia kuiba, unataka uibe, wewe ni Mkristo, ni mtu wa Mungu, mambo yamekuwa magumu, umevumilia, mwishowe unasema ngoja niibe tu. Shetani anapambana mwishoni, na hii ni ishara kubwa ya kwamba unapoona mateso yamezidi kiasi, ulikuwa na mateso, ulikuwa na huzuni, kulikuwa na ugumu, kulikuwa na changamoto, ulizivumilia wakati wote, lakini kwa nini hapa unakata tamaa kabisa, wataka kuacha? Ndiyo, kwenye wokovu wako umekuwa na ugumu, huzuni, miba, wanakushambulia waumini wenzio, umevumilia, lakini sasa hivi unataka kuacha wokovu. Baraka zako zimefika, umetiwa kwenye tundu la simba. Hiyo sio mwisho wako. Hapo ndipo penye mwanzo wa baraka zako. Hapo ndio baraka zako zimefika. Akina Shadrach, Meshach na Abednego waliteseka miaka yote na wale wafalme na ile nchi, waliteseka sana. Manake mwishoni mateso yanaongezeka, kwamba mtatupwa ninyi, mtahukumiwa kifo. Wakatishwa, lakini wakajua katika hili tusione haya mateso, katika hili tumtazame Yesu Kristo, tumtazame. Lakini yuko Yesu alianzisha safari yako. Kwa maana huyo, ng'ang'ana, mwangalie huyo, baada ya kuangalia utisho huo, baada ya kuangalia magumu hayo, baada ya kuangalia mateso hayo, tazame aliyekuita ya kwamba uliyenipitisha katika lile dogo, hata hili nitapita, nitavuka ng'ambo ya pili, nitakwenda, hata hili nitapenya, hata katika hili nitapita, nitavuka. Mwangalie aliyekuita, baraka zako zimefika. Hiyo ni ishara kubwa ya kwamba unakwenda kumaliza msimu wa mateso, kumaliza nyakati za mateso, kumaliza mitihani yako ya mateso. Ni msimu unakwenda kumalizia, umalizie, baraka zako zimefika. Mathayo sura ya 26 kuanzia mstari wa 36. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa hata niende kule nikaombe. Akawachukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ni Yesu Kristo huyu. 38. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. 39. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Haleluya! Huyu ni Yesu Kristo, ni Mungu, ni mwana wa Mungu. Lakini ona, yuko mwishoni, amekutana mishale mingi katika maisha yake ya huduma, miaka yote ameteseka, lakini ona mateso anayoyaona kwa sasa ni mateso makali, yanatisha kuliko yale ya kwanza. Kwa nini? Shetani huja kwa nguvu kubwa mwishoni kutisha, wakati baraka zako zimefika, wakati majira yako ya kubarikiwa yamefika, wakati wa kupokea umefika, ndipo shetani hujiinua. Hakuanza na wewe, alianza na Mungu mwenyewe, naye ni Yesu Kristo. Alianza na huyu. Utafika hatua utavunjika moyo kabisa, iwe ni huduma, iwe ni kazi, usiache komaa mpaka kieleweke. Shetani huja mwishoni kupambana na watu, akijua kwamba majira ya baraka za watu hawa yamefika. Hata kama utasikia sauti hiyo, lakini mwambie Mungu, mapenzi yako yatimizwe, kama alivyofanya Yesu Kristo. Mapenzi yako yatimizwe. Utashangaa unapata ujasiri, unapata nguvu za kusonga mbele, kuendelea mbele. Unashangaa unaimarika, unashangaa misuli yako ya imani inasema endelea mbele hivyo hivyo, komaa mpaka kieleweke. Kwa nini? Umesema mapenzi yako Bwana, katika hili mimi nimeshindwa, nimekata tamaa, nimevunjika, lakini katika hili Bwana mapenzi yako yatimizwe. Atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayecheka, ndiye atakayeona raha, kicheko na furaha. Amen, amen.